Shall be great. We shall walk, Lord, under your grace in the mighty name of Jesus. Bring blessing upon each one of us. Let Nyali West be blessed. Everyone under the anointing of my voice be blessed. Beyond measure, in Jesus' mighty name, none shall be disappointed. The second season of 2025, I declare grace, breakthrough, open doors and restoration in the name of Jesus Christ. And I pray, Master, as I share your word, open our eyes that we may see. Open our ears that we may hear your word. Speak to us, we shall hear, Lord God. Means of grace, and let your name be glorified. I worship you. I give you glory. I magnify your name. None will be resisted. But Lord, we rise to higher ranks in whatever area you've called us to be. I worship you. I give you honor. I give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe, shangwe na vigelegele. Amen and amen. And God is able. 1, 2, 3, go. Is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu kwa heshima ya wazazi wetu. Tunashukuru Bwana kwa baraka ya wazazi. Na kwa sababu ya jirani yako, weka makofi pamoja, msaidie kumheshimu. Wewe ni wa maana sana mbele za Bwana. Nasema wewe ni wa maana sana mbele za Bwana. Amen. Na sababu umefika, Bwana atakubariki. Asante. Keep on winning, you are a champion. Amen. Asante kwaya, wapigie kwaya makofi mazuri. Hao ni kwaya kimataifa, usiwaone wanaenda mbali sana. Amen and amen. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana. First Samuel chapter 7, Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa, acha nianze mstari wa kwanza tu. Oh, thank you, Lord Jesus. Andiko linasema, and the men of Kiriath Jearim came and fetched up the ark of the Lord and brought it into the house of Abinadab in the hill, and sanctified Eleazar his son to keep the ark of the Lord. And it came to pass, while the ark abode in Kiriath Jearim, that the time was long, for it was 20 years, and all the house of Israel lamented after the Lord. And Samuel spoke unto all the house of Israel, saying, If you do return unto the Lord with all your heart, put away the strange gods and Ashtaroth from among you, and prepare your hearts unto the Lord, and serve him only, and he will deliver you out of the hands of Philistines. Verse 4, and the children of Israel did put away Baalim and Ashtaroth, and served the Lord only. And Samuel said, Gather all the Israel to Mizpeh, and I will pray for you unto the Lord. And they gathered together to Mizpeh and drew water and poured out before the Lord and fasted on that day. And there were and there sorry, and said there, We have sinned against the Lord. And Samuel judged the children of Israel at Mizpeh. Verse 7. And when the Philistines heard that the children of Israel were gathered together to Mizpeh, the lords of Philistines went up against Israel.
And when the children of Israel heard, they were afraid of the Philistines. And children Israel said to Samuel, Cease not to cry unto the Lord for our God for us, that he will save us out of the hands of Philistines. And Samuel took a suckling lamb and offered it burnt offering wholly unto the Lord. And Samuel cried unto the Lord and for Israel, and the Lord heard him. And the Philistine was, and as Samuel was offering up the burnt offering, the Philistine drew nigh the battle against Israel. But the Lord thundered with great thunder on the day upon the Philistine. On that day upon the Philistines, confounded them, and they were smitten before Israel. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu breaking barriers, limitations in life. Na tukaona kwamba this world is governed by the forces of darkness, principalities, powers, rulers and spiritual wickedness in heavenly places. Na tukasema hizo ni upande wa giza, hata upande wa mwangaza ni hivyo hivyo. Na so the strong doors take the day, ama ile ambayo iko na nguvu inatawala, lakini wewe Bwana amekupa utawala kikamilifu. What we need is to enforce what God has given us. Kama hakutasimama mtu wa kuenforce kile ambacho Bwana ametupea, shetani anaweza akachukua advantage na akaonekana kana kwamba ndiye ako superpower. Lakini ukitokea mtu ambaye anaelewa na anaufahamu na anasimama kwa kile ambacho kinafaa kufanyika, mambo yanachukua ule mkondo ambao ni wa sawa. Nasema kwa maisha yako yatafanana na jinsi ambavyo utaelewa kile Bwana amewekeza mikononi mwako na vile utasimama kuilazimisha ama kuenforce ifanyike. Kama utasimama kuhakikisha kile ambacho Bwana amewekeza ndani yako kitafanyika, shetani anaweza akachukua advantage na akakupea kitu ambacho si cha sawa, na ukaona kana kwamba Bwana amekuacha, lakini ni wewe ulilala mahali ukakataa kuchukua nafasi yako. Na kuombea haya majira ya pili, utachukua nafasi yako kikamilifu na you shall enforce what belongs to you. Maandiko inasema kwamba watu wa Kiriathi, nao hao watu wa Kiriathi wakanja wakalichukua sanduku la Bwana wakalileta ndani ya nyumba ya Abinadabu huko kilimani. Hii sanduku ya agano ilikuwa inaashiria uwepo wa Bwana, na miaka baadaye ilikuwa imechukuliwa na Wafilisti sababu Israeli walianza kutoka kwa njia ya Bwana. Kumbuka huu ni wakati ambao Mungu, sikia hapa, watch. Nilipenda statement inahubiriwa pale World nini, Women on Fire, kwamba njia ya Mungu ya mahesabu ya Mungu ni ile tulisoma sijui wapi, ni primary ama ni high school, elimination by substitution. Kumbe sikuwa naielewa, ndio nimeielewa kwamba anaondoa hii na anaweka ingine, inakuwa ni hesabu. Kwa hivyo akiondoa asemi na kuondoa, anaondoa kimpango, analeta mwingine kwa niaba ya yule ambaye amefeli. Na yule amefeli ameona kama ameshikiliwa siku moja, lakini inakuwa ndio hivyo. Inakuwa imeonekana kana kwamba ameingia, lakini hiyo ni platform Mungu amepea mwingine. Naomba kwamba ile nafasi Bwana amekupea utaishikilia kwa bidii, hautalala mwingine awekwe.
Amen.
So maandiko inasema Israeli wakati walianza, wana wa Eli walipochukulia kile ambacho Bwana alikuwa ameweka mikononi mwao kwa mzaa, wakaona kama ni jambo la kawaida. Mungu akatumia hiyo formula ya substitution, elimination by substitution. Akainua mtoto ambaye ni Samueli. Na maandiko yanatuambia wakati Samueli alianza kutabiri, alikuwa ajui Mungu. Lakini ya kwamba Mungu ameona mtu ambaye anaweza akatumia akiwa mtoto. Hata wakati Mungu ameitana, anaenda kwa Eli anamwambia umeniita. Lakini akatabiri akamwambia nitafanya jambo ambao kwa hii nyumba ya Hila, yule ambaye atasikia masikio yake atawashwa.
Na akaanza kutabiri, na baadaye ndio Mungu akafanya hayo. Utasoma hiyo historia. Na wakati alifanya hivyo, wale sababu ya ile desire ya ushindi wakatoa sanduku ya agano mahali ilikuwa Shilo, na wakaipeleka kwa kambi, nayo ikaibiwa pia, ikachukuliwa na maadui. Mambo mengi yakatendeka, lakini Mungu akasababisha hao maadui warudishe ile sanduku ya agano. Ndio hapo tuko sasa. Na walipoirudisha, maandiko nasema ikakaa kwa miaka 20 ikiwa ambao haiko mahali pasawa. Sikia hapa, hawa ambao walikuwa wamechukua sanduku ya agano walipoipeleka wakasema tumeongeza Mungu mwingine, na wakaiweka karibu na Mungu wao. Asubuhi yao wakapata Mungu wao ameanguka. Wakamsimamisha tena, wakirudi tena wakapata ameanguka, akavunjika vunjika. Nasema kila yeyote ambaye ameiba cha kwako, haya majira kikakurudia kwa jina la Yesu. Bwana atawasababisha wairudishe. Mungu wetu si Mungu kama miungu mingine. Na hayo ndio majira naambia watu, usiseme nimepata dini kama ingine. Njoo umepata Mungu ambaye anaishi na ambaye anabadilisha mambo. Na so baada ya kurudisha huyu Mungu, sababu hii sanduku ya agano ilikuwa imebeba uwepo wa Bwana na ilikuwa inaashiria Mungu mwenyewe, ikaona hawawezi wakakaa nao sababu inawahukumu, imesababisha magonjwa, imesababisha calamity, wakairudisha na sadaka. Na wale ambao walirudishiwa hii sanduku, mahali ilikaa kwa miaka 20 haikuwafaidi. Kwa miaka 20 ilikaa mahali ambapo si pasawa. Ilikaa kama sanduku tu ya kawaida, box. Hawakuitreasure kama uwepo wa Bwana. Na kwa hivyo wakakaa wanakimbizwa na maadui wa Filisti wakiwa na sanduku. Wakakaa wanateswa na Wafilisti wakiwa bado sanduku iko kwao. Kwa miaka 20 wakakaa kana kwamba hawana Mungu. Why? Sababu ile sanduku ilikaa kama box like any other. Haikuwa na maana kwao. Hawakuichukulia na uzito ambao unafaa. Sikia wapendwa, wakati mwingine tunapitia mambo mazito kana kwamba hatuna Mungu, kwa sababu kile ambacho tulipokea tulipokea casually. Ule Mungu ambaye tuko naye tumembeba casually, hatujaona kana kwamba ana uwezo wa kutusaidia, hatujamuomba kwa bidii, hatujaengage imani yetu ikainuka kiasi kwamba tuko na Mungu ambaye anaweza akatutetea. Na kwa hivyo tunapambana na uwezo wetu na tunashindwa. Unapambana mwaka na mwingine unashindwa, unajaribu jinsi ujuavyo. Sikia, kwa uwezo, by the strength of what no man shall prevail. Kwa uwezo wa mwili na nyama hakuna mtu ambaye atapenya. Hii dunia, zile nguvu ambazo zinaitawala, nguvu zako za mwili hazitoboi. Why? These forces are from ancients. Zilikuwa miaka na miaka tangu dunia iumbwe, kabla hujazaliwa na babu yako ya babu zilikuwa. Kwa hivyo si za jana. Wewe ukisoma Efeso, ziko hapa miaka na miaka, zinajua experience yote na ziko that power. Kwa hivyo wewe kuzishinda ni ukue ndani ya Yesu kabisa na uelewe sheria, uelewe principles, ujue the principles of engagement, ujue spiritual warfare na ujue maandiko inasema nini. Hiyo ndio peke yake itakupea legality to win ama to conquer, na ujue kwamba Bwana amekupea provision gani ya kuzishinda. So wakati waliona miaka 20 imeenda, wamejaribu haiwezekani, kile wajualo, maandiko inasema hivi, the children of Israel, verse 4, did put away Baalism, wakaweka miungu ya Baali ya Ashtaroth kando, ambayo ilikuwa ni miungu ya fertility, miungu ya mvua, miungu ya ufanisi, wakaiweka kando kwa sababu walikuwa na miungu mingine. Na Mungu anasema mimi ni Mungu Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Kwa hivyo bora uko na Mungu mwingine, Bwana hatapata nafasi. Wakati walikuwa na hii miungu mingine, sanduku ya agano ilikaa kama mboki. Mungu angefanya lolote, kwa maana ni Mungu mwenye wivu. Mradi tu uko na kakitu kingine unasema nikikosa hii itanisaidia. Mradi tu uko na Mungu mwingine wa kando, mradi tu uko na kakitu umefungia mahali unakatumia, unasema wajua kule Niliona watu wanapenda kutumia hirizi, lakini acha nikusaidie, hizo ni vitu ambavyo vimetengenezwa na watu na havisaidii kabisa. Hata hiyo ni miungu, ni mbao inachomwa tu na inachomeka. Kwa hivyo mradi tu wako na kaashira mahali, mradi kuna kaashera mahali, kuna kampali, Mungu hatapatikana, hata share utukufu wake na kitu chochote. Na kwa hivyo wakati wako na hii miungu, wakawa wanateseka, wanakimbia, wanahangaishwa na maadui, na Wafilisti wakawa wamewahangaisha sana, mpaka wakati Samueli akawaambia Waisraeli wakusanyike, waache, akawaambia mkiacha miungu yenu yote nitawaombea na mtakusanyika. Na wakaacha sababu walichoka. Maandiko inasema when you grow tired, when you grow restless, you shall break the yoke. Kwa hivyo wakakusanyika, wakamwambia tumechoka, tumeacha, tuombee Bwana aturehemu. Na alipoambia hivyo, maandiko inasema akawakusanya mahali panaitwa Mizpeh. Na wakati wa maadui zao walijua wamekusanyika, maandiko inasema they fasted, number one. Kwa hivyo walipokusanyika wakafunga na kuomba wakitubu. Nilikwambia njia moja, sikia hapa mambo mawili ambayo tumeona. Njia moja ya kubreak kutoka mahali ambapo shetani amekuweka ni kupitia kufunga na kuomba. Njia ya pili ni kupitia kutoa sadaka. Maandiko inasema walipokusanyika wakafunga na kuomba, the children of Israel were gathered together, means the Lord of Philistines went up against Israel. Wakati wamefunga na kuomba, na kule kuomba kuna kutubu kwingi. Kwa hivyo wakati wamekusanyika, wamefunga, wameomba, maadui wakajua wamekusanyika. Kila mara ukikusanyika, adui huwa anaingiwa na shida kubwa. Kila mara ukija Morning Glory, adui ako taabani. Kila mara ambao umegather in the house of the Lord, wale ambao wanawinda maisha yako wanakuwa na wasiwasi, kwa maana mahali pale unatoka na ushindi wa ajabu. Huwa anasema ni kama njiko ya makaa. Hii ni kama njiko ya makaa, the altar of the Lord. Wakati umekuja hapo unatoka ukiwa charged, your spirit inatoka ikiwa na moto mwingi, na mahali kuna kaa ya moto hakuna inzi anaweza akatoa. Mahali ambapo uko moto, nguvu za kichawi hazitatua, kwa maana moto wako umewaka. Lakini weka makaa ambayo haina moto, hata inzi, hata wewe utakanyanga. Lakini kama iko moto, hakuna hata mtu hatakanyanga, atachomeka. Kwa hivyo walipojua wamekusanyika na wanaomba na wanafast, wakakuja wakiwa wanadhani watakuja kama kawaida kuwapiga na kuwashinda. Lakini hawa Waisraeli wakamuomba Samueli, wakamwambia tuombee mbele za Bwana Mungu wako. Na maandiko inatuambia sababu ya wamefunga na wameomba, the children of Israel said unto Samuel, cease not to pray to the Lord that he may save us. Na maandiko inatuambia wakati, sikia, hawa wamefunga na kuomba, wakiomba rehema kwa Bwana na wamekusanyika. Kwa hivyo mambo mawili, wakati tumeomba na kufunga tunakusanyika, mambo makubwa yanatendeka. Samueli kwa nini angewaambia kaeni huko tu nitawaombea? Gather at Mizpeh. Kwa maana mahali kuna kusanyiko inaitwa the commanded blessing, the power of unity inatenda mambo makuu. Wakati tumekusanyika, kuna mahali mambo mengine tutayavunja kwa pamoja na yataisha kabisa. More so when you are hata kama wakati pia zaidi when we are fasting. Kwa hivyo maandiko inasema wakati wamemwambia Samueli tuombe, naye amewakusanya. Kile Samueli alifanya iko verse 9 inasema Samuel took a suckling lamb and offered it as a burnt offering unto the Lord. And Samuel cried unto the Lord for Israel and the Lord heard him. Wakati maadui wameinuka, wakati hawa wapendwa wamekusanyika, wamefunga na kuomba, adui akainuka. Sikia, wakati umechukua nafasi ya kufunga na kuomba na mambo mengine yakakaa kana kwamba ndio anainuka, uko mahali pasawa. Ni adui anainuka na anainuka ili Bwana ammalize. Usiseme nikiomba ndio mambo yanakuwa mabaya. Inatendekaga hivyo wakati breakthrough iko karibu kuja. Kwa hivyo wakainuka kwa vishindo wakiwa na ghadhabu kuu. Lakini wakati wameinuka, guess what?
Nilikwambia you need a prophet. Kila mara unahitaji a higher anointing juu yako, sababu itakupigania vita ambavyo zile ambavyo zinaonekana zimekushinda. Nashukuru Bwana, tuko na prophet, tuko na nabii, tuko na covering. Kwa hivyo hakuna vita ambayo itatushinda.
Amen.
So maandiko inatuambia hivi, Samueli wakati wamemwambia tuombe, akachukua a suckling lamb. Maandiko inasema hivi Kiswahili, ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa. Mwanakondoo mchanga, hiyo ni dhabihu, akaitoa kama sadaka ya kuteketezwa. Wakati hawa, sikia hapa, hizi vita wamepigana miaka 20 za kushindwa, lakini wakati Samueli amechukua hatua kuwapea ushindi, hajachukua battalion, amechukua mwanakondoo mchanga. Sikia, the power of the offering. Wakati imefanywa kwa njia ya sawa, wakati inatolewa na watu ambao wamefunga na kuomba, wakati inatolewa kwa niaba ya watu ambao mioyo yao imegeuka mbele za Bwana, inafanya maajabu, inanyamazisha vita ambavyo vimekaa kama viko permanent. Sikia, situation zingine zimekuandama hata hazijafika miaka 20. Natangaza haya majira hazita survive kwa maisha yako. Bwana akakupe ushindi. Mahali umekaa kana kwamba umefungwa, hiyo minyororo ivunjike kwa jina la Yesu Kristo, na wewe ukaingia majira yako ya furaha. Sanduku ya ngano ikakaa imetoka kwa wale ambao ni maadui, imekaa kwa nchi yao, lakini bado wamekaa kana kwamba hawana sanduku ya ngano. Unaweza ukaingia mahali pa ahadi na majira ya ahadi na ukakaa kana kwamba Mungu hakusema lolote. Na kuombea haya majira, utachukua hatua na utaona neno la Bwana likitimia kwa maisha yako. Hautakaa kama kwamba neno ili neno na ikapita. Lazima 2025 ikuwe mwaka wako wa furaha na shangwe. Utaomba, utatoa, utaengage Bwana mpaka itimie kwa jina la Yesu, mpaka uone Bwana amekuingiza heli kwa maisha yako kupitia kuomba na kufunga na kutoa sadaka. Nimekwambia siri mbili: kufunga na kuomba na kutoa sadaka. Haya majira ya pili itakuinua viwango vikuu sana, yule ambaye ataembrace, sababu ni njia moja ambayo tunaona. Kwa hivyo Samueli alipotoa sadaka dhabihu, akatoa yule mwanakondoo. Maandiko inasema hivi, verse 10 inasema hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga gurumo mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, wakafadhaishwa, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Wakati wamekuja kupigana, Samueli akawa amebadilisha strategy. Maandiko inasema Bwana akapiga ngurumo, ethanta ile ambayo ni ngurumo, akapiga ngurumo. Naomba kwamba haya maadui, mambo yoyote ambayo wamekuandama, kila adui amekufuata anataka upigane, Bwana akawapigie ngurumo kwa jina la Yesu Kristo, na wakafedheshwe mbele zako, wakafadhaishwe na wakashindwa mbele ya Israeli. Tangu ile siku kukawa na pumziko. Sikia, Mungu ukifuata ile formula amekupea, mambo mengine ambayo umeona kama unatumia nguvu nyingi yatafanyika kama yanajitenda.
Amen.
Wajua, ukitumia formula ya kitu fulani, huu unafikia results kwa urahisi. Bora umejua formula, unafika kwa urahisi bila kung'ang'ana. Lakini kama mtu hajui formula, atajaribu njia zote na hatafika. Naomba haya majira Bwana atakurehemu, Bwana atakuwezesha maombi yote, hautazuilika na chochote, kwa maana umejua Bwana yuko upande wako, na ukimwengage, ukimtafuta, ukamuone. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya majira ya pili sitafeli, nitaona mkono wako juu ya maisha yangu, lolote nifanyalo likanawiri kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Ikawa sehemu yako. Ningependa uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana.
Naomba bahasha pia. Take the best offering you have. Special seed, fungu la 10. Kama unatoa na M-Pesa 991070, account 2A NYALI WEST. PayBill 991070, account 2A NYALI WEST. Alafu unaandika code na amount. Jambo ingine nita emphasize. Sadaka itafungua milango yako ya ajabu. Kila mara kuwa unaamini Mungu na kuwa na offering. As you give, you give unto the Lord, ambaye ndiye anapeana kwa wote. Na hakikisha mbingu yako imefunguka. Usitembee kwa mbingu ambayo imefungika. Amen. Pastor alisema mbingu imefunguka, si mbingu utaona imefunguka juu. It is a spiritual condition. Ukifanya jambo unaona linatendeka kwa urahisi. Ukitembea hivi kama ni biashara inasonga, sababu mbingu yako imefunguka. Inua sadaka mbele za Bwana. Baba, bariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atakuwa maskini hapa, pasiwe ambaye atapungukiwa. Naomba apate kuwa mmoja atakuwa ignorant, but wote Bwana watapokea neno lako na litawafaidi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Bwana akubariki. Nashukuru Bwana kwa siku ya leo, kwa ambao Bwana amekupea nafasi, Bwana akubariki. Umefanya jambo la sawa. Leo hatuna kesha, tuko na revival Mpamburi. So nafikiri tutakutana hapa na wewe Jumapili asubuhi na saa 2:30, na Bwana atakubariki. Alika jirani na tutakuwa na wakati mwema sana mbele za Bwana. Amen. Yeah. So tunaweza tukasimama kwa miguu yetu kama tumetoa, tuko na lunch hour pia. Kama ungetoa special seed yako ya screen, fanya ima utoe, utaona zile baraka utaona. Baba, asante kwa kila mmoja kwa nyumba yako, naombea baraka za ajabu, wakahifadhike siku ya leo, wakatembee chini ya uvuli wa Mwenyezi. Roho wa Bwana ukaongoze kwa kila hali, utukufu wote ukakurudia Bwana. Naomba malaika wa ulinzi ambao ni nyumba akatulinde tukitoka jinsi akatulinde tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu, and now may the grace of our Lord Jesus Christ,